Mara baada ya mchezo wa Under 17 uliopigwa katika viwanja vya Fountain Gate Arena kati ya Upendo Friends na Fountain Gate Morogoro. Niko na kapteni wa timu ya Upendo Friends. Pole na mchezo, lakini hongera kwa draw ulioipata leo.
Asante.
Ipi siri ya kutoka na suluhu japokuwa wachezaji wako wengi wana kasi na wana uwezo mkubwa wa kucontrol mpira?
Kwanza kwa majina naitwa Lukman Ali, ni mchezaji wa Upendo Friends Sports Academy, ni nahodha wa timu hii. Katika mchezo huu tulikuwa ndio tuna pressure na ari kubwa ya kupata matokeo, lakini ni makosa madogo madogo ambayo yanarekebishika. Kocha wetu pia ile atalifanyia kazi katika mechi ijayo itakayoenda kuielekea katika mashindano haya ya Fountain Gate.
Ipi changamoto kubwa ambayo umekutana nao kwenye mchezo huu? Kwa sababu nimeona kasi unayo, uwezo unao wa kucontrol mpira vizuri, lakini mchezaji ambaye ulikuwa umepangwa naye ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa. Kwa nini tumeshindwa kupata alama tatu?
Kwanza ukituangalia sisi height zetu na mabodi ni madogo pia. Kwa hiyo yani tulikuwa sisi hatuhitaji sana mpira wa nguvu sana, tulikuwa tunataka mpira sana wa akili. Ndio maana umekuta wao wametuwini sana kwenye kugongana, kufika na sisi pia tulikuwa tuna press sana. Ndio maana yani imekuwa game ilikuwa tough kidogo.
Nikutakie maandalizi mema ya mchezo unaofuata.
Asante.
Lakini pia niko na kapteni wa timu ya Fountain Gate Morogoro. Kapteni, pole kwa mchezo, lakini hongera kwa suluhu ambayo umeipata.
Asante. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumemaliza mechi salama. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu tumetoka na draw.
Kapteni, mchezo umekuwa kama mmelemewa hivi kwenye kipindi cha pili mwishoni. Kwa nini mmepelekea nafasi ile na kuonyesha kwamba mchezo wakati mnaanza mlikuwa mna pressure kubwa na mlikuwa mnatamani kuwa washindi kwenye mechi?
Kwenye mchezo hiyo inatokea. Wapinzani wanacheza, sisi tunacheza, kwa kuzidiwa ni moja ya mchezo. Na sisi tunamshukuru kwanza kocha wetu kwa kutufundisha hivi kupress. Kwa tulikuwa tuna press tunagongana, hatimaye tumetoka na sare hii.
Nikutakie maandalizi mema ya mchezo unaofuata.
Asante.